Lessons on hearing God. Na kwanza tutaangalia umuhimu wa kusikia Mungu. Tutapata faida gani baada ya mafundisho ya wiki hii? Alafu tutaangalia njia za kusikia Mungu. Ni njia nyingi hizo tutaangalia. Alafu tutaangalia watu wale ambao wamewahi kunenewa na Mungu walinenewa na njia gani. Hiyo ndio baadhi ya mambo yale tutasoma siku hizo ziko mbele zetu, na nina imani Mungu atakuwa na sisi. Amen. Maneno yale yamezungumzwa, kama hauyajui, ukiyakosea unakuwa na shida, na ni shida ambayo hata ukiombea haiendi, kwa sababu ni shida iko na contribution ya spoken words. Nafikiria nimeongea hapa mara nyingi habari ya maneno yamenenwa kwenu family, na nitafanya hivyo mwisho wa mwezi huu, tutakuwa na hizo topic. Kuna maneno yamenenwa kanisani, kuna maneno yamenenwa na former boyfriend, yeah? Na former girlfriend. Vile walisema hata ukiomba inakataa kuondoka. Na maneno ambayo yalisemwa na mtu ambaye umewahi kukula pesa yake ama kukataa na pesa zake na ulitumia. Kwa hivyo hapa Nairobi kukopa mtu pesa unakataa kumrudishia, alafu unajifisha-fisha, hata hakuna haja ya kukutafuta. Utapiga nduru tu peke yako, maana maneno yake itakufuata. Si Biblia inasema mtu ambaye uko na deni yake anakutawala. Kwa hivyo kama mtu amekataa na pesa zako, unamtawala tu na remote. Unafinya 1, ana behave kama 1, 2, ana behave kama 2. Kwa hivyo watu wale umekataa na pesa zao, maana kulingana na vile nyuso zenu zimekaa ni watu wengi ndio wanakusumbua hapa Nairobi. They are disturbing you here in the city. Tafadhali lipa deni. Deni zote ulizo nazo enda ulipe. Enda ulipe. Enda ulipe. Nasikia hata mke wako ulikopa. Enda ulipe. Okay, wacha tuachane na hiyo maneno, lakini ni kweli. So tutapata faida gani tukisoma mambo ya kusikia Mungu? Look at Matthew chapter 13 verse 15 and 16. Hapo ndipo tunapata faida ya kujua kusikia Mungu. Umithio wa kuigua Ngai. Faida ya kusikia Mungu iko kwenye Matthew 13 verse 15. Inasema hivi. Verse 14, verse 15, sorry. Mathayo 13 mstari wa 14, 15. Ujumbe ni Lessons on Hearing God. Inasema hivi: na neno la nabii Isaya linatimia kwao ikisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka na nikawaponya. Hiyo wacha tusiangalie mambo ya macho hapo, maana imesugumswa, lakini sana sana tuangalie mambo ya masikio. Biblia inasemaje kuhusu masikio? Inasema ya kwamba kuelewa kwa mtu kunatokana na uwezo wa kusikia. Without proper hearing you can never understand. And without understanding you will never prosper. Kwa hivyo ndio tuweze kufanikiwa katika maisha, lazima inategemea kusikia kwako. Na kwa hivyo kama hausikii Mungu, hii maisha lazima iwe mazito, maana either utasikia shetani ama usikie watu. Kwa sababu mtu ambaye hasikii Mungu lazima ategemee kitu kingine, na mostly ni shetani ama watu. Shetani huwa anazungumzia watu kila siku. Ni vile haujui huyo ni shetani anaongea, unafikiria ni wazo limekuingia. Na mama yangu ni kama hanipendi. Sasa amemaliza miezi miwili hajanipigia simu. Wewe unafikiria ni wewe, lakini ni shetani amekwambia na mama yako hakupendi, ndio aone vile atakushughulikia wiki hii. Na huyu bishop ni kama hanipendi. Nimekuwa na yeye siku nyingi na haniambii kitu.
Wewe unafikiria ni wewe, lakini ni negative. Any negative voice comes from the enemy. Alafu namba 2, unaweza kusikiliza watu. Kama unasikiliza watu, kile utaona katika maisha yako ni kwamba you are not yourself. Wewe unakopi watu wale wengine kwa sababu ni wao wanaku control. Huyu anakuja anakuambia hivi. Mnakumbuka mtu yule walikuwa wanaenda sokoni na punda. Kijana yake akakalia punda na yeye akatembea. Akikutana na watu walimwambiaje? Mzee unatembea, mtoto na ndiye iko na nguvu anabebwa. Waka exchange. Mzee akakalia punda, mtoto akatembea. Wakakutana na mtu wa pili, akasema sara, hii dunia inakwisha. Huyu ni mtoto ameshoka hivyo, na wewe mzee mtu mzima unakalia punda. Mzee ashuka. Bwana asifiwe. Akasonga songa mbele, mtoto akakalia, wote wakabembwa. Wakakutana na mtu mwingine. Akasema sasa hii ni kutesa wanyama. Watu wawili juu ya punda na kuna watu wengine wanatembea, kwani nyinyi mko wagonjwa? Punda karibu mwishowe walibeba punda. Wakashika punda hivi wakaibeba. Wakakutana na mtu mwingine akamwambia wajinga wa mwisho. Baada ya punda iwe abebe. So walihangaika mpaka mwishowe wakaketi chini, wakashindwa wafanye nini. Na wewe kama hausikii Mungu, you must be listening to human beings in Nairobi. They are going to confuse you. Na mtu yoyote ambaye anasikiliza watu ana shida ya kusikiliza, ya kujiunga na kanisa na kutosheka. Kwa sababu hata akienda na hiyo kanisa akae chini, bado ana watu wanamuuliza, haya unasoma hiyo kanisa eh? Ha. Sisi tulitoka. Sasa itabidi atoke na yeye kwa sababu ni mtu wa kusikiliza watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hii dunia you can't be neutral. You are either hearing God, you are hearing people, or you are hearing the enemy, the devil. Na of course kuna watu kadhaa wa kadhaa mnajisikiliza sana, mnajiamini sana mpaka unajisikiliza. Te mimi nikisema kitu nimesema. Hiyo sasa ni kujisikiliza. Hiyo mambo manne please ishunguze huko umeanguka pande gani. Sasa kutoka hapo Biblia imetuambia kwamba wakisikia vema, hiyo ni mstari wa 15, kwa masikio yao hawasikii vema. Kwa hivyo in case watasikia vema, Biblia inasema wakisikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kuongoka ni conversion. Ndio Mkristo awe converted, it depends on their ability to hear. Kuna neno unaweza kusikia tu moja kwa Mungu uwe converted completely. Na nikawaponya. Jina kuponya ningependa pengine niseme linasimamia uponyaji wa mwili, linasimamia mental healing, kiakili uponyaji. Unajua ukiwa na problem kiakili hauwezi kujua. Ila jambo nzito likikuja unakuta you are helpless. Ndio unakuta akili zako si nyingi kama, na ni vizuri kujielewa umefika wapi kiakili. Kuna mtu saa hii ukimpigia simu umwambie fulani wenu amekufa, hana problem, anaishika vizuri. Lakini kuna mtu unaambia hivyo na yeye anakufa maisha yake, hata anakufa literally, anazikwa na yeye kwa sababu akili zake si strong kama za mwenzake. Hatuko iko hapa. Kuna watu hapa very strong na kuna watu weak, na kuna watu sick, wagonjwa. Na kama akili zako ni gonjwa, ukianza kufikiria kitu fulani unashindwa kuacha. Music fulani ukianza kuimba inakataa kutoka, mpaka unaimba zingine na hiyo inaimba tu, mpaka unasema I rebuke you in Jesus name na inaendelea kuimba. Sasa hii inamaanisha uko na problem kwa mawazo. Of course ndio unaona tunakataza watu kuvuta bangi. Ukivuta bangi miaka nyingi inakuaffect your mental capabilities. Jambo lingine ni kuwa na multiple sexual partners. Ukilala na watu wengi unakuwa na problem ya mental. Na ukikunywa pombe sana, hizo zimeandikwa kwa Bible. Ukiangalia Hosea chapter 4 verse 11 inasema ukilala na wanawake wengi ama ukikunywa pombe nyingi, thinking capacity inarudi chini. Nafikiria ndio wengine wenu mko na problem. Maana ulifikiria adventure ni kupata wasichana wengi iwezekanavyo. Ati adventure ni kuwa na wazee wengi vile iwezekanavyo. Ndio sasa siku hizi hauna akili, na ukizaa watoto nao wanakuwa hawana. Tikurumana niguo handikitwo. Si kutukanana, imeandikwa hivyo kwenye Hosea 4 mstari wa 11. Kuna mtu anaweza kwenda hapo aniambie inasemaje? Pastor Edward wasomee. Hosea 4 mstari wa 11. Ama uko na Kiingereza, wacha niwasomee kwa Kiswahili. Wasije wakasema na leo hakuongea vizuri pale. Walisema kuna watu hawana akili, anapima na nini na hana mita. Haya, inasema hivi: usinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Niki keheragia hakiri cia andu? Uzinzi na divai na divai mpya, vitu vitatu. Uzinzi ni kuwa na wanawake wengi, multiple partners, ni kuwa na many partners of men. Number 2, divai, the normal divai, ile wine. Na number 3, new wine. Amen. Unakunywa waini nyingi. Waini ni kusema iko na portion ya fermenting. Kwa hivyo hiyo wine ni kusema ya kwamba iko na kiasi ya kufanya mtu awe mlevi. Kwa hivyo mtu yote amewahi kuwa mlevi hapa, capacity yake ya thinking si kama ya mtu hajakunywa. Hata kama uliwacha, please tuelewane. Ninajua uliwacha na uliokoka, si ndio? Nono wako letwa watho, ulikuwa umeharibu. Hiyo ndio kusikia Mungu sasa. Sasa mtoto wako unamsomea hapo. Unamwambia unataka kuwa na akili nyingi hizi uko nazo. Hivi unafanya hivi mambo inatendeka. Shunga wanawake na ushunge wine. Shunga wanaume na ushunge pombe. Kwa hivyo watu wengine mnaona wanakunywa pombe na unaona ako na IQ iko juu kuliko wewe mtu wa kawaida. Huyo mtu kama angekuwa hakunywi, wangekuwa ni magenius wa dunia hii. Lakini sasa akikunywa zinapungua, zinapungua, zinapungua. Kwa hivyo kama wewe ni kijana uko hapa haujawahi kuwa na mwanamke, ndio unaona uko na akili, ukisema mimi sitaki kitu fulani una succeed. Watu wengine hapa tumekuwa na wanawake wengi. Ukisema ya kwamba leo sikuli kitu kwa ajili ya Bwana, saa 5 unakula, maana mental capabilities ni weak. Na wathakire na atumia aingĩ. Na mwanamke ambaye amewahi kucheza na wanaume wengi, she is just the same like that. Akikasirika hana control. Anajaribu kusema sitakasirika tena, lakini anaangusha vitu. Hii yote ni kwa sababu mental capability yake ni weak. She shared her mind with men. She gave a portion. Unajua wakati unakuwa na mwanaume unampatia sehemu yako, hata akili unampa sehemu, anaenda nazo, naye anakupatia yake, hakuna faida. Mnaonaje? Uliza jirani, uko nomo vile Mungu alikutengeneza ama umesha jaribu na pombe na wadada? Bwana asifiwe. So sasa wacha turudi pale kwa Matthew 13. Wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kwa hivyo kuna mental healing na kuna ingine inaitwa relationship healing. Kuna mtu ambaye hawezi kusimamisha uhusiano na mwanamke ama mwanaume for a long time. Wako na relationship zao ni gonjwa, wanahitaji healing. Healing inaenda number 3 kwa property. Kuna mtu ambaye akishika pesa zinagojekea mikononi mwake, alafu lazima zitoke hapo zikienda kwa shida, na zilikuja hapo vizuri, hata yule alimpea ni mtu iko na pesa nyingi akampatia, lakini zikifika kwako zinaondolewa hapo na mashida na magonjwa na matatizo na accidents. Hii ni kusema you need healing, your properties, finances need healing. Alafu kuna healing ya spirit, spiritual healing. Kuna watu ambao roho zenu ni gonjwa. Unajua roho inagojeka wakati gani? Roho yako inagojeka wakati unapigana na Wakristo wenzako. You develop sicknesses in your spirit. Kwa hivyo wakati unasikia moshene wa Wakristo, wachana naye. Wakati unasikia watu wanapigana na wameokoka, huyu anapiga huyu, huyu anapiga pasta wao, nyamaza, wagonjwa. Umefika kwa wagonjwa, wanahitaji kupelekwa kliniki ya Mungu. Uliza jirani kama ni mgonjwa pande hiyo. Na mtu ambaye ni spiritual sick, ako na spiritual sickness, mara nyingi utasikia akiuliza, mimi nashindwa kwa nini Mungu hanisaidii? Mimi ni kama Mungu ameniwachilia. Huyo ni anaongea, anasema kwa lugha ya kawaida, ndi mũrwaru ngoro, niko mgonjwa moyo. Wacha kumwambia hapana, usiseme hivyo, Mungu anakusaidia. Ni mgonjwa. Mgonjwa lazima ajitangaze, I'm sick. Kwa hivyo wakati unasikia mtu akisema mimi nimekuwa kanisani siku nyingi na sioni faida yake, these are sick people. They need help. Na sickness yao haiko kwa nyama, spirit. Kitu kingine kinafanya spirit ya mtu iwe sickly ni kwa sababu ako na history ya kutembelea waganga.
Mtu yeyote ambaye ulienda kwa waganga hauko kama sisi, wewe ni tofauti. Kwa sababu ulipoenda kwa mganga alipata first hand ku touch your spirit. Na spirit yako hakuwa anatakana attach kwa sababu imetoka kwa Mungu. Spirit inatolewa kwa Mungu. Nyama ndio zinatoka kwa mama na baba. Afadhali angeguza nyama maana zimetoka hapa. Lakini mganga hatosheki na nyama, anataka ndani. Na ndiposa anakuuliza ulitoka wapi? Anasoma kule ulitoka ndio akuangalie vile ataguza spirit yako. Akishaguza spirit yako anakuitisha sadaka za kuku ya rangi moja, maana spirit yako huwa ina recognize vitu ya rangi moja kuliko ya rangi mbili. Ndio mnaitishwa vitu ya rangi moja. Mganga hawezi kuitisha kitu ya madoadoa, roho yako haitakiona. Na ndio ukilala usiku ukiota, Mungu anajaribu kukuonyesha vitu na rangi moja ndio ushike. Kwa sababu spirit yako haitaki kuona rangi nyingi, hii ndio inaonaga rangi nyingi. Nyama na macho. Kwa hivyo sasa kama umewahi kutembelea waganga, haukuangi mzuri kama wale wengine. You are in the process of healing. I hope you'll heal quickly in Jesus name. Lakini nyinyi kulingana na vile nawaona ni kama hamujawahi kwenda mahali kama hapo. Hiyo hata ni story, si ndio? Haya, ndio unaona vibao vinawekwa hapa. Mganga fulani namba yake ni hii, ndio umupigie, na anakuambia hapo anapeana nguvu za kiume. Nguvu za kiume originally hizi zinatoka kwa Mungu. Hizi waganga wametoa wapi wanapewa wanaume wa Nairobi? Nguvu za kiume, mali ikipotea. Sasa watu wakipiga hiyo simu wanaenda kwa mganga, alafu mganga anapata nafasi ya mkono wake wa roho ambao hauoni na macho, anapapasa papasa roho yako, anaiweka sickness. Sasa kuanzia hapo lazima utafute waganga continuously because already now you are possessed. Na kuna ile sasa kama watu wale wanaenda ocean, ukienda kama baharini, spirit yako yote sasa wanashika yote, maana inatoka kwa mwili yote. Sasa you are not a normal human being again. Kwa hivyo na Mungu anasema ndio tupone ni kumsikia. That's the key. Hearing God brings healing. Amen. Ndio unaona kuna watu walikuwa wabaya sana, lakini baada ya kusikia Mungu they are totally healed. Alafu ukiangalia, wacha niwasomee vitabu kadha wa kadha. Ukiangalia Marko 4 mstari wa 23, Mark chapter 4 verse 23. Ni hiyo ya. Marko chapter 4 verse 23. Kuna kitu tena inaongea hapo kuhusu kusikia Mungu. Ninataka nikuonyeshe faida ile utapata ukisikiliza hii mafundisho ya wiki hii. Kuna faida ile utapata. Inasema hivi, mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hiyo ni Yesu alisema kwenye Mark 4:23. Kwa hivyo ni kumaanisha everybody does not have ears. Hakuwa anaongea juu ya hii physical ear, maana you all have them. Lakini kwa nini anaongea na watu wako na masikio na anawaambia na mtu iko na masikio ya kusikilia na asikie? Hii inamaanisha ya kwamba kuna masikio mengine anaongea juu yake. Ni ile sikio la kusikia rohoni. Ni ile sikio la kusikia Mungu ndiye ana comment juu yake. Na akasema ya kwamba mtu aliye na sikio la kusikia na asikie. Kisha huyo mstari mwingine wa 24 akawaambia, angalieni msikialo. Kwa hivyo akawaambia, wadugu na wadada na watu wale mnanisikiliza, maisha yenu ni vile mnasikia. Kwa hivyo kuna mtu hapa anaweza kuambiwa na Mungu tu no, na maisha yake iwe mzuri forever. Kuna mtu anaweza kuambiwa na Mungu hapa fanya hivi, aambiwe tu maneno mawili, enda kwenu nyumbani, na maisha yake ichange forever. Kwa hivyo Biblia inasema angalieni vile mnasikia. Akawaambia angalieni msikialo, kipimo kile mpimasho ndicho mtakapopimiwa na tena mtazidishwa. Kwa hivyo sisi tutabarikiwa kulingana na ability yetu ya kusikia. Kwa hivyo Mkristo kumwambia atabarikiwa kile hajasikia hawezi. Hata ni vizuri kujua ya kwamba mkono wa Mungu unapimwa na masikio yako, haupimwi na macho. Macho itaona mkono yote, lakini mkono wa Mungu unapimwa na your ears. Kwa hivyo the size of God in your life is the size of your hearing. Ngai aigana ũrĩa ũiguaga we. Mungu size yake ni sawasawa na vile unasikiaga. Kwa hivyo kama hausikii sana, kamungu kako ni kadogo, ndio kanawezwa na tumashida tudogo tu, kanawezwa na house rent. Na Mwambie nimekupatia siku 3 ulete hiyo house rent ama nirudi nyuma. Mungu yako amewezwa. Wanafanya wrestling na house rent, Mungu anawekwa chini, analaliwa juu na house rent na inapigwa mara 3. Amke anashindwa. Namwambia nienda kweli. Sasa nimeenda kwa yule mzee kulala huko na kesho nitakuwa na house rent. Na ni kweli unalala kwake, unarudi na house rent. Mungu yako ni kidogo. Mungu yako ni kidogo, ameshindwa kulipa madeni. Inategemea kusikia. Mungu yako ni kidogo, ugonjwa umekataa kwenda kusikia. Na ndio unaona watu wakihama kanisa hii wakienda kanisa hii kutafuta size ya Mungu kubwa. Maana hiyo kanisa wanaona iko na size kubwa kuliko kanisa hii. Lakini size ya Mungu wako ni wewe. Hata Harrison Nganga size ya Mungu yule anahubiri naye ni kulingana na vile amesikia. Sasa angalia mstari huo mwingine unasema, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiwe na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Washa tuondoke hapo. Niingie kwa jambo la pili, kwa sababu ningetaka kidogo hapa msaidike. Hata Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo kina mahali kinasema yule aliye na sikio asikie vile Roho anaambia kanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha sio watu wote wako na sikio la kusikia Roho anasema nini. Sasa wiki hii tunajifundisha kusikiliza Mungu. Na katika kusikiliza Mungu kuna njia nne zile Mungu huwa ananena nazo. Na ningependa hizo njia nne msijue, maana ukigojea Mungu na njia moja unaweza kukosa kumsikia. Lazima ugojee Mungu na njia nne. Na wengi wenu kuna wakati Mungu amewahi kukunenea na ulipuuza, maana haukujua ni yeye ananena, na lazima ulijuta baadaye. You suffered later. Njia ya kwanza ya kusikia Mungu, na hiyo ni njia mzuri ya kujua, ni ile inaitwa personal or individual. Njia ile Mungu anakusugumusia kibinafsi, we mwenyewe. Anakusugumusia na anakuambia jambo fulani. Na ndio unasikia watu wengine wakisimama kama hapa wanasema Mungu alininenea. Sasa watu wengine hawajui ananena namna gani, na hawajawahi kumsikia kwa sababu kuna vile wana expect anene. Kuna mtu ana expect Mungu anene kama ni simu unasikiliza. Na kwa sababu ya hiyo expectation yake ana block njia zingine zote za Mungu kuongea. Na kwa hivyo ni vema kujua Mungu ananena namna gani kibinafsi. Na wakati tunasema kibinafsi, kuna njia ya kukunenea ya sauti. Hiyo ni wakati Mungu ananena kwa sauti ambayo unasikia. Umekaa hivi, alafu ananena. Mungu akinena utamsikia na mbele na nyuma na kila mahali. Utasikia ni amenenea your being. Kwa hivyo kutime Mungu na hii ni kumiss the point. Mungu saa hii akisema Harrison, nitamsikia na everything. Sitamsikia na hii. Lakini kama una time Mungu akunenea na masikio, that is where we miss the point. Na kwa hivyo unangojea mpaka unaiweka vizuri ndio asinene. Ukose Baba Mungu nasikiliza ninene. Sasa hii ni kumiss the point. Tafadhali Mungu akinena utamsikia hata na tumbo, kwa sababu spirit yako yote ni kama masikio, itasikia na everything. Na mara nyingi kwa sababu wengine hawawezi kusikia sauti, kile wanasikia ni himizo. Unasikia ungependa kuona fulani sana, kuona fulani sana. Kumbe ni Mungu anajaribu kukuonyesha fulani iko na shida, na shida hiyo unaweza kusuluhisha. Lakini kusikia Mungu ni kitu unahitaji utrain yourself. Sio kitu ati unajua tu na dakika moja alafu unasikia. Hii ni kitu ambacho by and by unakuja kulearn, Mungu ananineneanga namna hii. Na kuna individual wakati Mungu unamsikiliza kama binafsi, kuna wakati ananena na kitu kinaitwa impression. Unajua impression ni kama unaangalia mtu fulani, unasikia kitu fulani, unasikia impression fulani. Ama tuseme wakati unafikiria juu ya fulani unasikia kitu kibaya ama kizuri. Hiyo ni Mungu anakunenea. Tuseme unakumbuka Bishop Harrison Nganga, alafu unasikia vibaya. Huenda ikawa ni Mungu anakunenea what I'm fighting that minute. Unakumbuka mtoto wako alafu unasikia ukisumbuka. Kumbe ni Mungu anajaribu kukuambia tafadhali mtoto wako ako na shida, piga simu. Ukikumbuka mtu alafu usikie, he, nimekumbuka my sister Joy. Na nimefurahi. Mpigie simu saa hii, akwambie saa hiyo, akwambie ni kitu gani kimepatikana. Hivyo ndivyo Mungu huwa ananena. Lakini wakati unangojea Mungu anene kama hivi ninaongea, please, hiyo ni sisi tunaongeaga hivyo, haongei hivyo. Mungu mazungumzo yake inahitaji interpreter. Nimekumbuka safari ile ninaenda kesho, ninasikia huzuni.
Hiyo ni clear interpretation. Safari yako haitakuwa mzuri. Si unaonanga kuna wakati tunaenda safari mpaka haulali, unaamuka hii haijafika, ni kwa sababu safari yako iko na joy, iko mzuri. Lakini hii safari ambayo unakumbuka unasema kama kunaweza kutokea jambo lingine mimi nikose kwenda kesho, safari hiyo si mzuri, haijabarikiwa, itawaletea matatizo, italeta shida. Na sasa ile ability ya wewe kusikiliza Mungu ni kuto ignore hizo impressions, hizo hisia, ma feelings unasikia. Don't ignore them because those feelings are the God we are talking about. Na ndiposa ukisikia msichana anakuambia mimi ndiye ninaolewa next month, lakini mimi ninasikia I'm feeling I'm not in it. Ndugu huyo ni mzuri, wenyewe ni mzuri. That's a good man. Ananiongelesha vizuri, anapeleka mambo yetu vizuri, ana manage kila kitu. Alafu I don't know what I'm feeling. Mungu anakataa hiyo ndoa, lakini mwili unakubali. Who is supposed to win? God, because he is not seen. Lakini msichana anaendelea, wanafanya harusi. Wape miezi mitatu, ndiye huyu. Ndio nyambe ndimweherere ndihe time. Nilisema nimuondokee, nijipe time. Sasa hii alikuwa amenenewa na Mungu lakini aliignore. Mungu haonekani jameni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema Mungu akianza kuongea lazima tuignore kile tunaona na kile tunasikia na masikio ya kawaida na kile tuna feel, kwa sababu God is superior than these things. Lakini mara nyingi Mungu akinena tuna muignore kwa sababu macho inakuwa superior, masikio inakuwa superior. Kwa hivyo tukifika hiyo level ya kusikia Mungu, hapo ndipo sasa unyenyekevu wa mwisho kabisa ndio ignore any other feeling, uamini hiyo. Kuna wakati nilikuwa ninafanya biashara fulani na mtu mwingine. Mimi ni mhubiri tu, lakini huyo mtu akakuja akanieleza vile tutafanya biashara vizuri, na akanipeleka mahali kwa internet akanionyesha vile biashara huwa inafanywa, na ananiambia for example, mtu mwingine alikuwa hapo, yeye anaweka pesa zake katika business, zina multiply within 2 months, unakuta zile pesa ni times 4. Na mimi ninaona hata na access na kompyuta yangu inakuwa times 4. No, lakini mimi feelings zangu zilikuwa zinakataa. Mpaka nikamwambia ma feeling yangu inakataa. Akaniambia sasa wachana na ma feeling, look at reality. Hii ni pesa tuliweka hii, angalia vile imeenda, ikaenda hivi, angalia hapa ni New York. Na ni kweli, nikaona ni kweli. Na mimi nikaona sasa mbona ninaogopa hapa na nimepata chance hapa ya kubarikiwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amenionyesha hii kazi, pastor mwenzangu. Nikaweka na zangu. Amekuja baada ya wiki mbili, nimemuuliza zimezaa mpaka ngapi? Akaniambia kuna problem kidogo ili arise. Unaona? Hiyo problem kidogo ili arise, aliniambia kwamba business inakuanga hivyo. You either lose or gain. So in this time you lost pastor. You have to invest again. Na kweli tukienda kwa kompyuta, pesa zangu ndio wale wengine wapate, walikula zangu zote. Sasa akaniambia biashara inakuanga hivyo, unaweza kununua sabuni ikose kununuliwa ama inunuliwe. Hawezi kulaumu shetani wala Mungu, ni forces of the market. Wewe nao ikie pesa ingia hapo. Mimi niliwaambia nyinyi tajirikeni, mimi siko hapo. Kwa hivyo Mungu alikuwa ananionya kwamba hii kitu ni waache, lakini the eyes were impressed. Haya, Bwana asifiwe. Na tunajua kuna watu ambao wanatumiwa kama manabii siku hizi. Hawa hatuwezi kuignore, that's a gift. Tunaongea habari ya mtu anasikia Mungu na hana gift. Ni kweli? Ya, wachana na wale wako na gift. Wale wako na gift tukiwajaribu kukimbizana na wao, tutawachwa nyuma. Tunaongea habari ya Mkristo wa kawaida ameokoka, Yesu ni Bwana na anataka kusikia Mungu. Atamusikia maana Mungu yuko hai. Amen. Lakini afundishwe atasikiaje? Kuna wanawake tumbo yao ni mzuri sana, inasikia Mungu. Kichwa yao haisikii. So ni vizuri kujua ni sehemu yako gani ya mwili inasikia Mungu na sehemu gani haisikii. Ukisikia mwanamke anakuambia, "He, hiyo ofisi tunaenda, nasikia tumbo iki katika katika." Communication yake kwa spirit ya world inakuja kwa tumbo. Alafu mnaenda, alafu baadaye mnapata shida, anakuambia na nilikuwa na katika tumbo. So kukatika tumbo alikuwa anatakana asimame ainterpret.
Kukatika tumbo ni kusema furaha ama ni kusema mshtuko? Haya, kuna wengine mnasikia Mungu na miguu. Mimi sijui kwa nini spirit zinasikia tofauti, lakini nafikiria inategemea na upbringing. Kuna mtu mwingine anakuambia uoga wake umeenda miguu. Ninakumbuka hiyo safari ya kesho, ndio ni ati adaigwa maguru. Unaona sasa Mungu ana communicate na miguu. Ajabu, ajabu. You can understand this. Ni kama hapa tukisema nguvu ya Mungu imeshuka. Si unaona kuna watu wanapokea Mungu na mikono yao iko straight. Lakini wengine mkono inaanza kufanya hivi straight tu, maana mkono yake ndio ina sense spirit out. Sijui kile kinafanya hii mambo iweko, lakini iko hivyo. Kuna mtu ambaye ana sense Mungu na macho. Akisikia tu Mungu kidogo, machozi inatoka ni kama anapigwa. Na kuna mwingine atadiru na Mungu na wamalizane na hakulia. Lakini mkikaa chini anakuambia maguru matie marati yako inaina. Hali jicho ni nyeupe lakini miguu bado inatetemeka. So hii ni baadhi ya kujua ni sehemu yako nyepesi ni gani inasikia mbinguni kuliko sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Mimi nilienda mkutano mahali, ndugu yangu akaniambia na hapa kuna nuka Mungu. Nikamwambia, what are you talking about? Akaniambia ya kwamba yeye akiingia kwenye presence ya Mungu anaisikia na pua. Niliomba Mungu sana maana hii ni confuse. Ndipo nimekuta kwa Biblia kuna mambo mengi kama hayo. Bwana asifiwe. Hata saa hii hapa kukitokea mtu iko na mapepo, mtasikia na pua, wale mko sensitive kwa pua. Mapepo huwa inanuka, na mtu iko na mapepo ukimkaribia sana, you can tell he has them. Na mtu iko na Mungu ukimkaribia sana, you can tell they have God by the nose. Lakini sio everybody. Lakini hii mambo nawaambia kwa sababu mna ignore, na Mungu alikupatia faculty kama ya nose na akaifanya iwe sensitive ya kwamba hapa ukibreathe tu unasema hapa ni kuzuri, kwa sababu your breathing system is sensing God. Na kuna mtu hapa hata akibreathe hivi nakwambia tu ni hewa ya Nairobi hiyo, hasikii kitu. Nyinyi hamuoni wakati Roho wa Mungu anashuka kuna mtu anamsense na breathing. Ana breathe tu hivi, anaanza kubreathe fast, anasikia kabisa Mungu. Hasikii miguu, hasikii kichwa, anamsikia kwenye breathing system. So hizi ndio njia za kusikia Mungu na ni vizuri kutosi-ignore. Hii ni individual. Namba jambo lingine ningependa kukomenti hapo ni kwamba kuna ile inaitwa dream. Dream yani ni ndoto ya usiku. Ndoto ya usiku ni tofauti na vision. Vision tunaitafsiri namna hii. Dreaming when you are not asleep is called vision. Yani uko hapa kanisani haujalala, alafu unaanza ni kama una dream tu, ni kama kwa dream umeingia. Hiyo inaitwa vision. Na vision, wengine wenu mnapataka ka vision kadogo. Unakaa kwa kiti ya wenyewe ukirelax kugojea pengine mwenyewe ameenda, unaibiwa dakika moja, unaibiwa na unaenda kwingine, alafu unarudi kwa sababu haujui ni Mungu anaongea. Unaanza kuuliza kai ngoragwo na thĩna ũrĩkũ? Ninakuwa na shida gani? Nimeona mama Wanjiru. Na kumbe ni vision umeonyeshwa. Ni vile Mungu anajua sasa haujafundishwa laini hiyo, kwa hivyo hauwezi kuconcentrate. Unaanza kuuliza sijui ni kitu gani kimenipata. Ni kama niko na problem. Na wengine wanaenda kwa daktari, wanamwambia sasa mimi saa zingine ninaondoka kwa ni kama ninaondoka kwa mwili, kama nasikia mambo mengine, na kumbe ni vision wanajaribu kuonyeshwa na hawashiki. Kuna siku nilikuwa ninaendesha gari, nikiendesha gari hivi, ile gari iko mbele yangu inabadilika inakuwa hospitali kwa second kama 5, alafu inakwisha. Haya, ninauliza ni nini? Mpaka nikafikiria sasa, kwani ninaharibika kichwa? Tukaenda tena, wakati nimesahau hospitali inakuja. Na lakini nikikumbuka nikisema acha nione, haikuji. Lakini nikisahau ndio hii hospitali inakuja tena. Ikakuja mara tatu, sikutafsiri kitu. Nilipoona haikuji tena nilisema thank you Jesus. Kwa sababu sasa sijui exactly kama ni wazimu unanishika, kwa sababu matatu ya wenyewe si hospitali. Na ni matatu ilikuwa mbele yangu. Lakini nilipofika nyumbani nilikuta mtoto wangu alianguka kwa maji, ameshomeka, na next anatakana apelekwe hospitali. So nilimpeleka hospitali usiku. Nikaenda hospitali moja, wakaniambia hapana, hapa hatuwezi kumtengeneza, enda hospitali fulani. Hiyo hospitali nilipoenda inafanana exactly na ile hospitali niliona kwa matatu times 3. Nilikuwa naona reception ya hospitali hiyo. So hii ni kusema God was very good to me. Ndio nisikufe moyo. Alikuwa ananijulisha ya kwamba hiki itakuwa.
Kwa hivyo wakati unaona uko normal human being, unaangalia hivi alafu kunabadilika vitu ingine inakuja, mawazo inafunika wewe. Ni sio tunaita vision. Na sasa uki exercise ina mashua mpaka sasa ukikaa chini ukingojea Mungu anakuonyesha vizuri na unaona maneno. Na hii sasa ni gift inahitaji development in Kenya, maana haiko Kenya. Tunapenda reality sana. Kwa hivyo vision ni very few. In fact ndio Mungu amehama, ameenda kwa ndoto mpaka kwa wanawake. Kwa sababu sasa mpaka wanawake wamekuwa kama men, hawaoni vision. Na wanawake wanatakana especially wakati wameshoka kidogo waone vision. Maana vision inakujaga ni kama umeshoka, kama wakati uko na njaa, hizo ndizo timing za vision. Uko na njaa, alafu mwili sasa inakuwa dhaifu, unaingia kwa vision. Sasa wanawake wetu wakule wasikule ni wako na nguvu. Sasa ndio unasikia wadada wakisema niliota. Na Biblia inasema wazee wao. Lakini sasa wanaota kwa sababu mchana hawawezi kuona vision. They are too alert for a vision. Sasa Bwana asifiwe. Hiyo ni personal. Sasa vision, na kuna vitu vinaitwa kama Biblia persuasion, kufinywa kwa moyo, kusikia kabisa hivi hii jambo linanisukuma. Alafu kuna jambo la pili ningependa tu kuconnect hapo ndio nisome Yeremia 6 nimalize. Kuna wakati Mungu ananenea kupitia watu wengine, na hiyo nitawaonyesha pengine siku ya kesho. Kuna wakati Mungu anaona haujakaa vile anaweza kuongea na wewe, so inabidi aende kwa jirani. Sasa Mungu akinena akipitia kwa jirani, lazima uwe na confirmation ya jirani vile amesema. Kwa hivyo jirani akinena aseme Mungu ananiambia, moyo yako inatakikana i-connect iseme yes kwa vile anasema. Lakini kama anasema kitu moyo wako unakataa, lakini akili yako inakubali, mtapoteza Mungu hapo. Kwa hivyo Biblia inasema roho yule yako ndani yetu anashuhudia pamoja na sisi, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo lazima kuwe na inner witness for any message that we hear. Wale wanakujaga kwa hii service, si kuna wakati Mungu anatunenea? Si kuna wakati watu wanasema Mungu anasema, lakini unasikia witness hakuna wewe. Hii ni kusema sio hivyo. Lakini Mungu akinena hapa na ni kweli, watu wote wanasikia, hata wale hawajaokoka unasikia wakisema ni hiyo, maana mioyo yao imesema ndio, huyo anasema hivyo, anasema ni hivyo. This is called inner witness. Na inner witness is the voice of God. Ninahubiri hapa hivi, ninahubiri, unasikia witness kwako. Na kuna mambo ninaweza kusema usikie spirit yako inakataa. Hiyo ni kusema inner witness imekataa. Inner witness is God. Hiyo imeandikwa Romans 8, lakini tutasoma pengine kesho. Nikuonyeshe nabii akisema vile unatakana upime kama ni kweli ama si kweli. Bwana asifiwe. Kuna jambo la mwisho nitasoma Yeremia 6 mstari wa 10, na ningependa nimalize naye ninakuonyesha leo faida za kusikia sauti ya Bwana. Jeremia chapter 6 verse 10. Neno la semaje? Yeremia 6:10. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Ngwaria nao ajigue. Mungu ni kama mzee ambaye anaongea na watoto na hakuna mtoto anamshughulikia. Sasa anauliza nitaongea na nani? Ni nani? Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama sikio lao halikutahiriwa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu alikuwa anafananisha masikio na circumcision. Na akasema kuna watu masikio yao si circumcised. Kwa hivyo Mungu akiongea hawezi kusikia kwa sababu masikio yao hayajatahiriwa. Hii ni jambo la kustua sana. Tunatahiriwa na neno. The sword is the word. Kwa hivyo mtu ambaye amefundishwa vizuri jinsi ya kusikia Mungu, masikio yake yametahiriwa na kisu cha neno. Because the word is the sword of the spirit. Na hiyo sword ndio inakata ile ngozi ya masikio ndio upate kusikia. Na kwa hivyo hii training ninawapa wiki hii itawasaidia kujua kutembea peke yenu na Mungu. Na utaweza kusensi ya kwamba hapa si Mungu ama ni Mungu. Na especially vijana wakati wanaolewa na wanaoa, they need God more than any other time. Kwa sababu mistake ya marriage is not collectible. You can't collect it. It is permanent. You can collect a business, uanze biashara. You can collect a church, ujiunge na kanisa kama hii alafu ufikirie kwenda ingine, but you don't collect marriage. Kwa Collecting marriage is called adultery. Bila shaka ni uzinzi kucollect marriage. Na wale mmefanya collecting marriages zenu hapa, nyinyi ni wazinzi. Hamtafika mbinguni. Mtaona kule mtafika, tatigane mkona. Mtaona vile mtaenda. You did some collections in your marriages. You exchanged sisters. Na ukasema the second one is the best. You could have chosen her earlier. You are late. You have made collections. Uliza jirani, could you have made some collections in your marriage? Usijali hata kama ameoa ama hajaoa. Muulize tu, kuli na collection wekete. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anatunenea sisi, anaweza kutunenea na circumstances. Hiyo ni kusema he uses natural means to speak to you. Pengine unapingwa na mtu kazini na ni Mungu ananena. Mnakumbuka hata punda ilipinga mtu wa Mungu asiende njia fulani, na ni Mungu alikuwa anampinga ndani ya punda. Kuna wakati hata Mungu anakupinga kwa njia fulani usiende, maana anaona haitakuwa mzuri. Saa zingine anaingia kwa embassy, ukienda kuchukua visa inakataliwa. Na ni Mungu anaona ukienda kule utafunja ndoa, ndoa yako itavunjika, utaumia sana. Anafanya calculations, anaingia kwa ambassador, unanyimwa visa, na wewe unaanza kusema mashetani. Si mashetani. These are circumstances. God is blocking your way. Kama Mungu hablock your way, hakuna mzungu anaweza kukataa na visa yako. Jameni, haleluya. Hata kuna wakati Mungu anakubali ufutwe kazini, maana anaona mbele vile hiyo kazi itakuwa. Anakuondoa mapema, alafu unaondoka kwa kazi, unakuja kuona kama juzi sasa wakati tulikuwa na ile kisa ya Westgate. Wakristo wengi walitokea wakisema nilikuwa nimeonyeshwa, nilikuwa nimeonyeshwa. Hii ni thibitisho kanisa la Kenya halifundishwi habari ya kuliaisi na Mungu. Maana wakati unasema ulionyeshwa na tumekufa, sasa afadhali unyamaze. Unatusaidia na nini? Lakini unasikia kila mtu, hata wadada wadogo wanakuambia na nidonetio, nilikuwa nimeonyeshwa ni pande hiyo ya Western. Kwa nini hakusema? Kwa sababu hajakuwa trained. Kwa hivyo akionyeshwa anafikiria si kweli. Ikitokea ndio anasema nilionyeshwa. Anafanya watu wasikie vibaya moyo. Hata wengi hapa ukipatwa na shida, si unasikia mtu akikwambia nilikuwa nimeonyeshwa hii jambo. Muulize ulikuwa wapi? Ungesema wakati huo kama wewe ni mtu ya imani. Unasema baadaye, maana wewe si mtu ya imani, huwa unasema mambo ikitokea. Lakini kama wewe ni wa imani ungesema tupime tukuambie wewe muongo ama ukweli. Lakini hii ya kusema baadaye ni thibitisho ya wasiwasi tuliye naye katika mambo ya communicating with God. Maana kama unaongea na Mungu akwambie kitu kama hiyo, unaweza kudoubt hata dakika moja. Lakini tuna doubt kwa sababu hatuna training. Nitawaonyesha maandiko kule inasema habari ya kuonyeshwa na Mungu, kuongeleshwa na Mungu, vile tunatakana tufanye, na mtasaidika wiki hii katika jina la Yesu. Na njia ya nne ya Mungu kuongea ni the word, written word, neno ambalo limeandikwa katika Biblia. Na wale mtakuja hapa jioni, mi nafikiria nitaanza leo hiyo niwaonyeshe vile what the word says about us, na vile tukicheza cheza na hiyo tunaweza kuwa na kazi pale. Na kwa hivyo watu wengi ambao hamusikii Mungu si kwamba hawanenei, ni vile hamushughuliki. You are ignorant of various ways he uses to speak. Mungu haongei na njia moja, anatumia hizo njia zote nne nimesema. Nimesema njia gani? Personal, ya pili through other people, ya tatu through circumstances, ya nne through the written word. Na njia hizo ndizo anatumia kuongea na wewe. Lakini ukimpimia kwenye laini moja itakuwa problem kwako. Laini hizo zote nne ziko na disadvantage na advantage. Kama laini ya ndoto. Bwana asifiwe. Nyinyi ni watu wazima, mko hapa. Haujawahi mchana kuangalia mtu hivi tu ukamfikiria juu yake, ukafikiria juu yake, baada ya wiki mbili ukaota na yeye. Kwa sababu hii ni kama kompyuta. Ukiangalia kitu concentrate sana, kinasugushwa kwenye kichwa yako wiki mbili, kinakuja kikiwa ndoto. Ndio unasikianga mtu akikwambia nimeota yule mtu ananioa akiwa amekufa kabla hatujaoana. Dream hiyo inaweza kuwa ni true or lies. Inaweza kuwa lies kwa sababu alifikiria. Nyinyi mmewahi kuwa fasting. Wakati umefunga, si kuna wakati uliota usiku chakula imeletwa. Kwa sababu sasa mafikira yako mengi ni ya chakula. In fact ukisikia ushugu ni kwa sababu sikuli. Ukiona hauoni vizuri ni kwa sababu sina chakula.
Baada ya kufikiria hivyo sana, ukilala inaletwa lea mundu wa Ngai. Na wengi mnakula, si ndio? Unakula usiku, lakini ukiamka tumbo inakwambia tafadhali lete hiyo kitu ulikuwa unakula in spirit, lete physically. Maana haukukula, ulikula rohoni. Hii ni kusema ndoto yako ni ya uongo, imeshangiwa na masubufu mengi. Ni vizuri kama unaota ndoto unajiuliza, je, laini hii nimeotea, nimewahi kufikiria juu yake? Kama umefikiria juu yake, ni process ya binadamu ya kuondoa mafikira mengi kwa kichwa through a dream. Dream ukiota inaondoa mafikira laini mzima. Hiyo laini inakuwa sasa empty, inawekwa vitu vingine yako. Kwa hivyo ukijaza mafikira mengi kwa akili, utajaza ndoto nyingi. Bwana asifiwe. Hata saa zingine mtu anakuwa mgonjwa ndio wote uwe na nightmares. Akili yako yote inakuwa pure. Hiyo ma nightmares ni kusema all the stored negative thoughts. Ulistore thought hapa ya kwamba unaweza kupigwa risasi town, ukaweka hapa unaweza kudungwa na kisu, ukaweka hapa unaweza kunyongwa na mzee, ukaangalia mzee wako siku moja unaona huyu angetwe kujitari. Huyu sasa kama anaweza kujinyonga. Unaona sasa umestore hapa nyingi. Wakati sasa unaanza kuwa na kaugonjwa kadogo, unakuwa weak, zote zinatokea. Unapigwa risasi katika nightmare, unanyongwa na mzee. Hiyo yote inatoka maana ulistore hapa vibaya. Lazima itoke negative thoughts. So nitawaonyesha vile unaweza kupima kama ni Mungu anakunenea kwa ndoto ama si Mungu.
Ikiwa